Kwa hiyo watukufu Islam, la ilaha illallah Muhammad rasulullah ni kalima ambayo atakapokutana mja Muislamu, wakati kalima hii imekamilika moyoni mwake, hana shaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imekamilika kwenye moyo sawa sawa. Mtume anasema illa dakhala aljanna, mtu huyu isipokuwa atakuwa ni mtu wa peponi. Warawa Muslim anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na akapokea Imam Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Huraira, alisema kumwambia Abu Huraira radhiyallahu anhu, man laqita waraa hadha alhaita, yule utakayekutana naye nyuma ya hema hili. Mtume anamwambia Abu Huraira, yule utakayekutana naye Abu Huraira nyuma ya hema hili au nyuma ya kizuizi hiki, yashhadu an la ilaha illa Allah, na akawa ashuhudia la ilaha illa Allah, mustayqinan biha, hali ya kuwa ana yaqini sahihi katika hiyo kalima yake, mustayqinan biha qalbu, na ikawa moyo wake una yaqini juu ya la ilaha illa Allah, fabashirhu bil janna, mbashirie nini? Pepo. Kwa hiyo yule Muislamu atakayetamka kalima la ilaha illa Allah na ikawa ana yaqini nayo kisawasawa, si mshirikina wala haogopi mambo ya ushirikina, moyo wake umetulizana kwenye la ilaha illa Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, na moyo wake una yaqini sahihi kabisa. Mtume anamwambia Abu Huraira, fabashirhu bil janna, mbashirie nini? Pepo. Kwa hiyo Waislamu, imani kwa kuwa nayo na yaqini, basi na kuwa na shaka juu ya la ilaha illallah. Mtume anamwambia Abu Huraira, wabashirie waumini hao pepo. Na haya ndio makusudio ya wale waliokesha kwa kusali, ya wale walioshinda na saumu na swala mbalimbali. Makusudio yetu sote tunaitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuipate pepo, la budda an nastayqina bishahadati an la ilaha illallah, hakuna budi kuwa na yaqini juu ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Tukiwa na yaqini ya kweli kabisa, Mtume anasema Abu Huraira, wabashiria hao watu nini? Janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jambo la tatu ambalo ndio jambo tunalokomea juu ya maana ya la ilaha illallah, alqabul, ni kuikubali la ilaha illallah, kuikubali la ilaha illallah baada ya kuifahamu maana yake na kuyafahamu yale yaliyokatazwa na kukemewa kwenye la ilaha illallah, na kuyafahamu yale yaliyothibiti kwenye la ilaha illallah na kuwa na yaqini. Linalofuatia jambo la tatu, alqabul, Muislamu awe na kuikubali la ilaha illallah, asiwe na kauli ya kwamba mwacha mila ni mtumwa. Muislamu wa kweli aikubali la ilaha illallah, yani an yakbala kulla maktadatuhu hadhihi alkalima, akubali yote yaliyofundishwa na hii la ilaha illallah, ayakubali yote biqalbihi wa lisanihi, ayakubali kwa moyo wake na ulimi wake. Yule aliyetamka kalima na akaifahamu maana yake na akawa na yakini nayo, aikubali kwa moyo wake na ulimi wake. Isiwe anatamka kwenye moyo, anatamka kwenye ulimi, moyoni hakuna. Lazima istakiri ndani ya moyo, itulizane moyoni, kisha ndio kwa nini? Kwa ulimi. Alqabul, aikubali. Fayasduqu bil akhbari, asadikishe habari zote zilizokuja kwa mfumo wa nini? Wa Uislamu. Habari zote asadikishe, habari ya janna, habari ya moto, habari za washirikina na makafiri, habari za waumini na waja wema, akubali.
Kwamba mtu akifanya hili na hili ni mshirikina, mtu akifanya hili na hili ni muumini, mtu akifanya hili na hili ni mnafiki. Akubali hayo, kama vile Mtume alivyosema, afqalu salati ala almunafiqina, swala nzito na ngumu kwa wanafiki, salatu alfajr wa salatu alisha, ni swala ya alfajiri na swala ya isha. Sala hizi Mtume anasema ni ngumu kwa wanafiki. Sasa sisi Waislamu tukimkosa mswaliji salatu alfajr na salatu alisha, na ikawa mtu tabia yake, sisi tukubali moja kwa moja kwamba bwana fulani, kijana fulani, mama fulani ni mnafiki kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alqabul, tukubali kwamba Mtume amesema anayekosa salatu alfajiri msikitini kwa jamaa na mwanaume na akosa salatu isha na ikawa tabia yake, huyu ni mnafiki. Sala hili lisio na shaka ni moyo wa nini? Wa Muislamu. Na akiwa na shaka juu ya hilo, hata yeye shahada yake fanya haikubaliwi. Sawa? Waislamu akiwa na shaka juu ya unafiki wa wale wanaokosa salatu fajr na isha, shahada yake haikubaliwi. Sembuse waswaliji wa Ramadhani mpaka Ramadhani, waswaliji wa Ramadhani mpaka Ramadhani, ikiwa hawatotubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakaacha hiyo tabia mbaya ya kuswali Ramadhani mpaka Ramadhani, wakarekebisha tabia hiyo, hukumu yao ni makafiri, si wanafiki. Wanafiki ni wale wa alfajiri na isha, adhuhuri, alasiri. Kuna makafiri ni wale wa mwaka mzima hawasali mpaka Ramadhani. Ramadhani wakija wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mitini, ama wanakazana Ramadhani kiisha mitini. Kwa nini tunasema ni makafiri? Kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa maneno ya wanachuoni wanaotegemewa ulimwengu mzima, akiwemo Al-Imam Ibn Taymiyyah Uthaymeen anasema akitoa fatwa kwa swali aliyoulizwa akasema, idha kanat zawjatuka lam tusalli, itakapokuwa Muislamu mke wako haswali, fanasahtaha, na ukamnasihi, ukampatia mawaidha, ukamuonya juu ya swala zima la kuswali, falam tajib, na asiitikie sala, asiitikie wito wa sala, falwajibu alaika, uwajibu kwako wewe Muislamu, an tufariqaha, huyu mwanamke umwache, umpe talaka, fa innaha kafira, kwa sababu yeye ni nani? Ni kafiri. Na hivyo hivyo maneno haya yanageuka yanarudi kwa wanawake wa Kiislamu wanaperform prayer, ikawa wao wanaswali kweli kweli na bwana zao hawaswali, na wamewakumbusha na kuwahimiza, huyu mwanamke ni wajibu kwake yeye kurudi kwao, kwa sababu anaishi na kafiri. Kwa mtu asiyeswali ni nani? Wale wa alfajiri na isha, adhuhuri, alasiri, magharibi tunao, hawa ni munafiqun. Wale wa mwaka mpaka mwaka ni nani? Ni makafiri. Kwa shawahid za ahadith na maneno ya wanachuoni wategemewa duniani. Kwa hiyo alqabulu, kuikubali la ilaha illallah, yani maana yake anasema an yaqbala kulla ma qtadathu hadhihi alkalima biqalbi, ayakubali yote yaliyofundishwa na hii kalima kwa moyo wake, wa lisanihi, na moyo wake. Kwanza awe na elimu baada ya kuitamka kalima, aifahamu ndani na nje, makatazo yake na maamrisho yake, kisha awe na yakini nayo, kisha aikubali yale yaliyofundishwa ayafuate. Sharti la ngapi? La tatu. Mwenyezi Mungu anasema Fa inna hunaka man ya'lamu maana shahada, kwa sababu wapo watu wanaojua maana ya shahada, wa yuqinu bimadluliha, na wakayakinisha yale yaliyofundishwa na shahada, walakinahu yarudduha kibran wa hasada, lakini wanaikataa kwa kiburi na hasad. Wa hadhihi hal ulama yahud wa nasara, na hali hii iko na Mayahudi na Manasara, hali ya kutoikubali la ilaha illa Allah, kama qala ta'ala anhum, kama alivyosema Allah juu yao, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Na wale ambao kwamba tumewapatia kitabu, yaarifunahu, na ikawa kitabu wamekisoma na kijua vizuri, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Yani mtu anaijua dini kama anavyojua nini watoto wake. Yani mtu anatamka kalima, anaiyakinisha kalima, labda anakusoma amesoma, lakini pamoja na elimu yake hiyo akawa hafuati kabisa kabisa, kama vile Mayahudi wanajua ukweli, Wakristo wanajua ukweli kwamba dini ya haki ni Uislamu, wanajua, lakini wanachuoni wao, mapadri wao, yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, wanaficha ukweli hali ya kuwa wanajua, hawaambii hawa maamuma, wanabaki na wao ukweli kwa sababu ya kiburi. Mwenyezi Mungu na mtume wake, alhaqu min rabbik, e Muhammad, haki ni ya Mola wako, fala takunanna min almumtarin, usiwe miongoni mwa watu wenye shaka. Kwa hivyo alqabul, watu wakubali Uislamu kisawasawa, waikubali kalma, wala tusiwe na shaka juu ya mafundisho nini ya Uislamu, tusiwe na shaka. Kila mmoja apata haki yake. Muumini ana sifa zake kwenye Qur'an, mnafiki ana sifa zake kwenye Qur'an, kafiri ana sifa zake kwenye Qur'an. Qur'an iko wazi, tusiwe na shaka. Kwa hiyo tukufu Islam anasema nikimalizia, wayudkhilu fi rad, na inaingia katika mkusanyiko wa kutoikubali la ilaha illallah wa adam alqabul, kutoikubali man yataarrad ala ba'd alahkam alshar'iyya, inaingia mpaka wale wanaopingana na hukumu za kisheria, wale wote wanaopinga hukumu za Qur'ani. Naam, wale wanaopinga hukumu za Qur'ani hata kama ni hukumu moja, hao wanaopinga wanaingia kwenye jambo la kukataa. Mfano, kalladhi yataarradhu ala haddi sarqa, kama yule anayepinga hukumu ya mwizi. Hukumu ya mwizi ikawa hukumu hii watu wanaikataa wote, wameingia kwenye fungu hilo, au zina, au hukumu ya mzinifu, au ala taaddudi zawjat, ama hukumu ya kuongeza wake, ikawa watu wanaipinga hiyo. Fahadha kullahu dakhilun fi rad wa adam alqabul, hili linaingia kwenye kukataa kwamba watu wanaokataa Uislamu wala hawakubali nini Uislamu. Kwa hiyo Muislamu awe Uislamu wake kalima yake anaikubali pale alipokuwa anapaweza, na hata asipoweza akubali, tawan au karha, ima amekubali anaweza, ama anachukia afanye nini, akubali. Ni lazima, hakuna kwamba hii inaweza hii siwezi, zote unabeba. Kwa utukufu Islam, kwa haya mengi au machache, tufahamu ya kwamba ili kalima ikamilike lazima tuwe na ilmu juu ya Uislamu wetu, ni lazima tuwe na yakini juu ya Uislamu wetu, na lazima tukubali yote yaliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tusiwe na shaka wala kupingana na mafunzo ya Uislamu ya kwamba zama zetu haiendani na haya, yasiwe hayo. Na tukisema zama zetu haziendani na haya, sisi bado Uislamu wetu una shaka, shahada yetu ni fake mbele ya Allah Subhanahu wa Anaswali bwana. Anaswali lakini ni kafiri. Ya? Na mimi nikiwa na shaka juu kafiri yule aliyeweka kile kitu pale mlangoni, mimi shahada yangu ni batili. Kwa mujibu wa nini? Wa mafunzo ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tunamwambia yule aliyeweka ule upuzi pale mlangoni ni kafiri pale alipo. Ikiwa yuko hapa ndani ama yuko kote anatusikia, tunamwambia ni kafiri. Wala sina shaka juu ukafiri wake. Na Allah atatulinda juu yake kama alivyotuonyesha upuzi aliouweka, atatulinda. Ikiwa kusudio lake ni msikiti ukwishe, Mwenyezi Mungu atahifadhi dini yake. Ikiwa kusudio lake ni wale waliobakishwa msikitini, Allah atatulinda. Wala hatuna uoga na yeye, wala hatuna shaka. Kwa sababu juzi tumekaa hapa baada ya maghrib, nikamwambia Ustadh Juma, imamu wetu, fahamu ya kwamba hiki kimya kina msindo. Akasema najua. Fahamu ya kwamba ili tukio lilotokea na mzee kutuacha, lazima kuna vikao vya kishenzi vinaendelea. Akasema hilo jambo nalifahamu ndugu yangu, lakini Allah atusaidia. Tulizungumza juzi hapa, nimeketi hapa, nimetegemea hapa, yeye amesimama hapa, huyu brother pale pale amekaa. Tunafahamu, lakini hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikifa mimi, Mwenyezi Mungu atamweka mwingine. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine anaowapenda Allah, naye Allah nao wanampenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Innama ya'muru masajid Allah, wale wanaofaa kuamirisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaoamini Allah subhanahu wa ta'ala, si washirikina. Wale wanaofaa kusimamia nyumba za Mwenyezi Mungu duniani kote ni wale wanaoamini nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa tuna imamu na wale waumini wengine kwenye safu washirikiane na imamu kuendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, washirikiane na imamu waendeleze dini ya Allah jalla jalaluhu, wala sio propaganda. Washirikiane naye kwa mawazo, washirikiane naye kwa wakati, washirikiane naye kwa senti zao, ili nyumba ya Allah iendelee. Wala sio mtu akae afikirie sasa mimi naenda kama takataka pale msikitini, aje na boksi la takataka amwage hapo. Hiyo ni upuzi. Na alifanywa haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima tukutane nayo sisi, lazima. Kwa hiyo kile kinachokusudiwa ni kwamba waumini wafahamu kalima yao ya la ilaha illallah ili ikamilike, ni lazima waifahamu na lazima waiyakinishe na lazima waikubali. Hayo ni masharti mangapi? Matatu. Tumebaki na sharti nne ambazo tutakuja kuzieleza moja baada ya nyingine kwa wasaa tuliokuwa nao, na baada ya mwezi mtukufu Ramadhani darsi yetu ya alamul jinni wa shaitan tutairegesha upya. Darsi yetu ya kuzungumzia ulimwengu wa majini na mashaitani itarudi upya biidhnillahi karim. Kwa hayo mengi au machache, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu, atusamehe dhambi zetu, atusahilishie pale palipokuwa pagumu na atufanyie upesi zaidi, atukubalie ibada zetu na wasamehe wote waliotangulia katika waja, katika ndugu zetu, baba zetu, familia zetu waliokufa na la ilaha illa Allah, waliokufa na la ilaha illa Allah, waliondoka duniani si washirikina. Mwenyezi Mungu akubalie ibada zao, awasamehe dhambi zao, awafungulie makaburi yao na awasafishe matendo yao, nao wao ni waja peponi, na tukutane nao siku ya Kiyama ikiwa na sisi tumeweza kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa